Yote kwa sababu Mavivi kwanza ni kilomita 5 na katikati ya mji wa Beni, na hata Mavivi yenyewe imekuwa katikati ya mji, alafu askari wa Tanzania wote wamewekwa pembezoni mwa hicho kijiji na kwenye uwanja wa ndege wa Mavivi, lakini ADF inaonekana wamekimbia, hajulikani wapi wameelekea. Lakini mapigano kwa sababu imekuwa kwa saa za usiku sasa hivi, wakati ambapo tunazungumza hawaonekani, ila tu wanaona watu wote walikimbia hiyo kijiji mpaka hiyo kijiji cha Mavivi ambao ni sehemu ya mji wa Beni, wakakimbilia ndani ya mji wa Beni kwa saa za usiku. Yaani watu wote walikuwa wametoka wakati risasi ilikuwa ikirindima, kwa sababu hao waasi walikuja kushambulia kambi ya jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania. Alafu wakati wananchi waliposikia mlio wa risasi, kila mmoja akaanza kukimbia zake, kukimbilia katikati ya mji, sababu Mavivi ni pembezoni mwa mji wa Beni. Lakini wakati ambao tunazungumza ni kwamba taarifa ambazo nazo kutoka kwa jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania ni kwamba hakuna mtu amejeruhiwa, hali iko sawa, lakini zile tu hema mbili ambazo zimechomwa moto na waasi wa hawa, lakini usalama na ulinzi unaendelea kama kawaida, na wanasema hawatishiki hata na vitisho vya ADF. Alafu wanasema pengine ni kutokana na kwamba kuona hawa askari kutoka Tanzania ndio wamekuwa kwenye mstari wa mbele kupigana na ADF, kwa sababu wiki iliyopita tena walitaka kushambulia mji wa Beni, alafu kikosi kutoka Tanzania kikaja usiku kupigana nao kwa saa za usiku, wakashindwa kushambulia mji. Alafu pengine kuona kwamba Watanzania ndio wameonekana kuwa na nguvu zaidi, pengine ndio wamekuja sasa kuwafuatilia.